Despite of your agenda, useme ati mimi ni mama bora nilee watoto. Na Bwana asifiwe sana. Akina Dorcas walikuwa kama wewe na walibeba kanisa. Wakati wanakufa hivi, kanisa lote linafunga biashara, nasema we want to mourn this lady. Kanisa mzima linafunga ibada, naenda kumwomboleza mpaka mtumishi wa Mungu akafika hapo akasema, what is happening? Ibada iendelee. Huyu mama mwingine anaonyesha vitenge, mwingine anaonyesha handbag, mwingine anaonyesha wig. Akasema huyu mama hafai kuendelea kukufa, inuka uendelee na kazi ya Mungu. Lakini wewe sasa ukikufa sasa nani atalia? Kama tu sio mzee wako atalia, umemwachia watoto. Sasa alii kwa sababu ya upendo, alii kwa sababu ya upendo, analia juu sasa watoto atalea aje? Hujaijua hata mtu mwingine akikufa si ati watu analia ati kwa sababu wanampenda. Hata wazee wengine akikufa mama si ati analia ati anakupenda sana. Anakumbuka watoto nitalea aje. Analia sasa mazishi machozi na mwagika. Sio ati because of love. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya mzigo umemwachia. Nasema sasa Mungu atusaidie tusiwe katika hiyo. Praise the name of the Lord. Despite of your agenda, there is a purpose, a divine purpose ambayo imesababisha wewe uappear on the planet Earth katika hii season. Mbona ukuzaliwa wakati ule mwingine kabla nchi ijapata uhuru? Si ukae chini ujiulize maswali kama hayo. Mbona ukuzaliwa South Africa, ulizaliwa Kenya? Mbona ukuzaliwa Western, ulizaliwa Nyanza? Ama ulizaliwa Eastern ama Central? Bwana asifiwe sana. Kuna sababu, there is a purpose ya wewe kuzaliwa Kenya na kuzaliwa wakati kama huu. Bwana asifiwe sana. Na ndio ufikie mahali kama hapo, you must allow God to purge you. Lazima uruhusu Mungu to set you aside for his kingdom's sake. Mungu akutenge kando. Mpendwa, maisha ya separation sometimes huwa yanaonekana maisha ya upweke, upweke, kwa sababu sometimes kuna safari unaweza shika ya wokovu vizuri mpaka ukose marafiki hata watatu. Ukiona Mkristo ako na rafiki zaidi ya 20, bado hiyo ni joka. Uko na marafiki zaidi ya 20, nao marafiki wote hakuna mwenye anajua hata memory verse moja. Mnajua leo tutamwagia nani pesa leo? Fulani ya kurudisha yangu. Sasa hii hao marafiki wote hakuna mwenye anaweza encourage mtu na scripture. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, si utafute marafiki ambao mnaenda nao Sayuni. Rafiki ambaye ukimwambia mtoto mwili imechemka, anaribashanda usiku, anakesha akiomba. Anasema I am in the gap my sister, nimesimama kwa pengo. Huyo mtoto anyamaze usiku wa leo katika jina la Yesu. Huyo mtoto apokee uponyaji.